Magonjwa ya kansa kwa sasa yamekuwa yakiwakumba zaidi vijana, ambapo wengi hukutana na kansa ya ini, mapafu, figo kufeli, lakini pia hata miili mikubwa ambayo huchangia kuleta kansa mbalimbali. Lakini je, unajua hasa chanzo cha kansa hizi ni nini? AyoTV na millardayo.com zinakukutanisha na daktari bingwa wa magonjwa ya kansa kutoka Hospitali ya Taifa ya Muhimbili, Dr. Henry Tungaraza, na anasema sababu kubwa pia inayochangia magonjwa ya kansa hasa kwa vijana ni aina ya vyakula wanavyotumia, hasa vyakula vya chipsi kuku, chips mayai ambavyo wengi hupendelea kula kila siku, hali ambayo husababisha hatari zaidi. Kingine ni pombe kali wanazotumia ambazo husababisha kupata kansa ya ini na hata kansa ya mapafu. Lakini pia wengine hupata kansa kwa kutofanya mazoezi na kuongezeka uzito mkubwa, hali ambayo inasababisha kuwa katika hatari kubwa zaidi kupata kansa, na kuwataka vijana kubadili mtindo wa maisha na vyakula wanavyotumia.
Mwezi wa pili kila mwaka huwa tunasherehekea siku ya saratani duniani. Na tatizo la saratani dunia nzima, lakini sana sana kwa Tanzania linaonekana likiongezeka. Mfano kwa sasa hivi takriban katika kila watu 100,000 watu 76 wanapatikana wa Tanzania wakiwa na hili tatizo. Na kila mwaka tuna wagonjwa wapya kati takriban wagonjwa 42,000 wapya kwa Tanzania kila mwaka. Na kati ya hao takriban wagonjwa 28,000 huwa wanafariki. Ukiangalia kwa karibu unaona hiyo ni karibia ya asilimia 68 ya wagonjwa wanaopatikana na tatizo hili hufariki. So zaidi ya nusu ya wagonjwa wa saratani huwa tunashindwa kushinda vita au tunawapoteza. Kwa hiyo ni tatizo ambalo linazidi kuwa kubwa. Kwanza linakuwa, pili uwezo wa kuweza kuokoa maisha kati ya watu unaonekana bado ni mdogo. Asilimia zaidi ya 50 au asilimia 68 bado ni kubwa sana ya vifo ambavyo vinatokana na wale ambao ni wapya. Nini kinaweza kikifanyika ili kuhakikisha kwamba hivi vifo kwanza vinapungua au hata wagonjwa wanaopatikana na saratani pia wanapungua? Ziko vitu kadhaa ambavyo tunaweza tukafanya. Moja ni kuweza kuendelea kuhamasishana kula vizuri, kupunguza wanga kwenye vyakula vyetu na kuhakikisha kwamba tunakula zaidi matunda, tunakula zaidi mboga za majani, na pia tunakula sana vyakula kutoka baharini, mfano samaki na vingine vyote ambavyo vinatoka baharini. Lakini kitu kingine unachoweza kufanya, unaweza kujihakikishia kwamba unajitahidi kadri unavyoweza kupata chanjo. Kumekuwa kuna magumzo sana kuhusu chanjo, lakini bado chanjo tunaona zinasaidia sana. Kuna chanjo za homa ya ini na pia kuna chanjo za human papilloma ambazo zinasaidia sana kupunguza vifo na matatizo yote ambayo yanawezekana yakaendana na shingo ya kizazi au saratani ya shingo ya kizazi. Pia kufanya mazoezi, imeonyesha kabisa mtu anayefanya mazoezi anafaidika na kupunguza hatari yake ya kupata saratani karibia nyingi sana. Lakini mazoezi haya tunajua pia yanapunguza uzito, uzito ambao tunaujua kabisa pia ukipitiliza unakuweka katika hatari ya kupata saratani zaidi ya 10, mojawapo ikiwa saratani ya tumbo, saratani ya utumbo, saratani ya mayai, saratani ya matiti. Kwa hiyo mtu ambaye anafanya mazoezi, anakula vizuri. Tutokea sasa hivi tunavyoona, kwa hiyo kwa miaka mingi tulijua kwamba saratani ugonjwa wa wazee, lakini kwa sasa hivi tunaona mpaka vijana wanapata saratani. Kuna umri ambao hatujawahi kuona kabla. Unakuta mtu ana miaka 17, mtu ana miaka 20, 30, bado anapata saratani. Na tunazidi kuona hii ikitokea muda unavyozidi kwenda. Na ndio maana kuna wengine wanaleta mazungumzo kwamba tuanze kuangalia vijana wetu, nini kinatokea, nini wanafanya na nini kifanyike, kwa sababu kwa muda mrefu mfumo wetu umekuwa ukiangalia sana watu wanaopata saratani wazee na watoto, lakini hili kundi la katikati lilikuwa limewacha. Kwa hiyo kuna mabadiliko kidogo ambayo mtu anaweza kaelezea kwa namna nyingi. Sina information yote ya research ambayo imeshafanyika, lakini ukiangalia inaweza kaa ni kwa sababu ya namna tunavyokula vijana sasa hivi, sio kama wazee wetu. Tunakula zaidi tunachoita junk food, hatuli zaidi organic vyakula hatuli. Lakini pia unaweza kukuta labda ubwete, vijana sasa hivi kutokana na mazingira yalivyo hawafanyi mazoezi sana. Maisha yao yameboreshwa zaidi, kwa wanatumia usafiri mpaka kwenda mashuleni, na wakitoka mashuleni labda wana play video game wengi wao. Kwa hiyo yote hayo yanaweza kaonyesha au yanaweza kaelezea kwa nini kuna ongezeko kidogo la saratani kwenye vijana. Lakini mapambano yazidi kuendelea, tuzidi kuelimishana na tuzidi kuliangalia hili kundi kama kundi maalum pia, kwa sababu kama nilivyosema, yani mfumo unaangalia zaidi watoto wenye saratani na watu wazima wenye saratani, lakini vijana hapa katikati bado wakati mwingine wanajikuta wako wapi, hawajulikani waende wapi. Na ukiangalia hata kwenye bima ya afya, Unakuta wengi hapo ndio kitu sehemu ambayo kidogo kunakuwa kuna changamoto, kwa sababu wanakuwa wametoka kuwa watoto wa wazazi wao ambao bima mara nyingi zilikuwa za wazazi zinawafunika wao, wanaenda kwenye utu uzima, hajapata kazi, hapa katikati anajikuta yuko kwenye kundi ambalo kidogo liko hatarini. Kwa hiyo yes, changamoto inazidi kuonekana, lakini nadhani bado tuna muda mzuri wa kuweza kukaa chini na kuja kujaribu kuangalia namna gani tunaweza tukawasaidia. Athari ipo. Watu wanasema kwamba viazi ni vegetables au viazi ni mimea, kwa hiyo haina shida, lakini issue ni kwenye maandalizi. Kwa hiyo tukiongelea kuhusu chips mayai, ni issue ni maandalizi na unakula mara ngapi kwa siku. Kama wewe ndio mlo wako pekee unaokula kila siku, mwisho wa siku utakuletea tatizo, itakuletea shida, utanenepa na kunenepa kwako kuletea matatizo mengi sana, moja wapo ikiwa hiyo saratani. Kwa hiyo ulaji ni changamoto kwa kweli, na ukila chips mayai zaidi, ina maana utakosa kula vyakula vingine ambavyo vinaweza kuleta tija kwenye maisha yako kama mboga za majani na matunda. Na pia mafuta ambayo yanapatikana kwenye chips mayai pia sio bora. Lakini pia hata yale mayai yenyewe sasa hivi tunaanza kuona kwamba pia uzalishaji wa kuku kwa ajili ya nyama au mayai pia inaweza kuwa chanzo ya matatizo. Kwa hiyo kila sana unaweza kujikuta mwisho wa siku kama mayai yako yalikuwa yametengenezwa na mtu ambaye hawa yamezalishwa kutoka kwenye kuku ambao kutengenezwa au kuzalishwa bora, unaweza kujikuta unakuwa unakula kemikali, ukiacha tu mafuta, kemikali kwenye hizo chips mayai. Kwa hiyo ningewasihi vijana wenzangu kupunguza au kuacha kula, sana sana kupunguza. Na hata ukiamua kula chips mayai, basi hakikisha kwamba zinapikwa kwa mafuta ambayo ni bora na ni kwa mara chache zaidi, na unahakikisha kwamba vyakula vingine bado unavila. Pombe kali ni shida, na imeonekana kwamba ni njia pekee ya kumfanya kijana wa Kitanzania aweze kulewa haraka, apate steam kwa haraka sana. Lakini mara nyingi vinywaji vyote, vinywa vyote ambavyo ni vikali huwa vina madhara zaidi, kwa sababu utakuta ubora wake wa utengenezaji ni mdogo na wingi wa alcohol au wingi wa mvinyo wenyewe unakuwa kwa mwingi sana. Na Shirika la Afya Duniani limeshasisitiza kwamba alcohol au mvinyo unahatarisha mtu kupata saratani na magonjwa mengine pia. Kwa hiyo huu unywaji wa sasa hivi sio tena wa starehe. Wengi wanakunywa kutokana na matatizo yao, wapate stimu, walale, ni mbaya. Na ningependa kusisitiza kwamba watu waache, warudi kwenye vinywaji ambavyo kidogo havileti shida sana kama wine, na ukinywa unakunywa kiasi. Tunasema kwa mwanaume anatakiwa anywe at least glasi 2 tu kwa siku. Lakini unywaji wa vijana wengi sasa hivi wa hivi vinywa ambavyo ni vikali, anapiga kimoja kwa 700, anapiga kimoja kwa 1000, kashalewa. Inaleta shida baadaye sana sana kwenye ini au kwenye koo. Zinahusishwa sana na saratani za koo na saratani za ini. Baadaye mtu anapata liver cirrhosis, baadaye liver cirrhosis inakuja kugeuka kuwa saratani ya ini. Kwa hiyo ni hatari.